Ni siku chache zimepita tangu Esma Platnumz avishwe pete ya uchumba na jamaa ambaye of course watu wengi walikuwa hawamfahamu. Ilikuwa ni surprise kwenye pete na leo tena katu surprise kwenye ndoa vile vile. It's official, Esma Platnumz ni mke wa mtu, kwa tafsiri ya kwamba amekwisha funga ndoa na huyu jamaa ambaye bado hatuwezi kumtaja kwa jina kwa sababu hatumfahamu anaitwa nani na vitu vingine kama hivyo. Hata yeye mwenyewe Esma hajaweza kumshare kwa jina huku mtandaoni. Sasa hili limethibitishwa na Queen Darleen ambaye yeye ameamua kushare screenshot ambayo inamuonesha akiwa anazungumza na Esma, na ilikuwa ni kwa video call. Ameweka hiyo na nyingine alikuwa akizungumza na mume wa Esma Platnumz. Huyu hapa, kwa sababu watu wengi pengine tulikuwa tumfahamu, na kwenye ile video ambayo nilikuwekea kwenye story iliyopita ilikuwa ni ngumu kidogo kumuona vizuri kwa sura, au sio? Sasa Queen baada ya kuweka hiyo ameandika, mashallah mdogo wangu, Mungu akusimamie kwenye ndoa yako, I love you. Esma naye akaja kumjibu hapa kwenye comments kwa kuandika, umenilipizia sio, nimefuata nyayo zako dada Dizo. Unaona? So kwa hiki Esma naye anazidi kuthibitisha kwamba ndoa ipo na imeshafanyika, sio? Na watu wengi wamekuja hapa kumpongeza by the way, kwa sababu unafahamu hiki ni kitu kikubwa sana ingawa imekuwa kama surprise, wengi hawakutegemea. Hakukuwa na dalili yoyote ile kwamba Esma anaolewa ama Esma ameingia kwenye mahusiano mapya na mwanaume mwingine kabisa. Lakini kabla ya Queen Darleen kushare, Esma aliweka video hii ambayo inamuonesha akiwa amevaa vazi hilo la harusi na amepakwa hizo hina ama amechorwa hina mikononi na nini. Unafahamu ni tamaduni ama utaratibu ambao umekuwa ukitumika ukija wakati wa wanawake kuolewa basi huwa wanapambwa ama kurembwa hivi, sio? Esma ameishare hiyo, alafu ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika alhamdulillah. Nimeona Hamisa Mobetto amekuja kucomment hapo kwa kuandika hongera my love. Queen Darleen akaja akaweka emoji za moto. Sallam SK ameandika hongera Bi Esma, naye ameandika mashallah. Tessy Chocolate yeye ameandika hongera baby mashallah. Nimeona vile vile Mboni Show ameandika hongera sana mdogo wangu Esma, nimeipenda, umefuata nyayo za dada, engagement na ndoa haina kuremba. Pamoja na mashabiki wengine wengi sana of course wamekuja hapa kumwaga pongezi za kutosha baada tu ya Esma kufanikiwa kuolewa.
Yes, ongera kubwa kwake. Na mimi unajua kitu ambacho nimekuwa nikizungumza siku zote hapa, tumeshuhudia watu wengi sana wakivalishana pete za uchumba, alafu unakuta wanakaa muda mrefu, hata mwaka, miaka miwili, umeona, mwisho wa siku wengine harusi haifanyiki. Lakini tumeona kwa Esma hata kwa Queen Darleen imekuwa ni muda mfupi sana, pete ya uchumba imevalishwa, lakini afu harusi haikuchukua hata muda mrefu, imefanyika. Kwa hiyo nimpongeze sana Esma, japo ndo hivyo imekuwa ni wanasema ni hafla. Hivi ni hafla au ghafla? Ghafla binvu, umeona kama chafya imekuja ghafla na hakuna mwaliko ambao pengine umetoka kwa watu wengi sana. Naamini ni familia tu ya kwake au na watu wa karibu. Hapa nilikuwa nafikiria nikawaza kabisa, naamini mume wake ambaye amemuoa, yani jamaa alikuwa iko serious sana yani, kwa sababu unajua ndoa mara nyingi inafanikiwa ikiwa tu mwanamume atakuwa ameamua kweli kweli kuwa katika ndoa na mwanamke husika, kwa sababu tumeshuhudia Esma amepitia mahusiano huko nyuma na Petit Mane wamekuja mpaka wamezaa mtoto, walizinguana kuna wakati hapa katikati wakawa sawa. Nakumbuka tulivyoenda Kigoma kule walikuwa wako sawa na mshikaji, umeona. Lakini nimemsikia jana akiongea Petit Mane, alikuwa anahojiwa na waandishi kwenye, ilikuwa ni shughuli gani ile, yeye pia alitokea pale. Kwa hiyo wakamuuliza waandishi kuhusu yeye na Esma, akasema muda mrefu wameachana, umeona, muda sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu pengine imepelekea Esma kuwa na mtu mwingine na kufunga ndoa moja kwa moja. Kwa hiyo yeah.
I think hii imekuwa serious kidogo kwa sababu unafahamu walibahatika kupata mtoto na Petit Mane, mtoto mmoja na baada ya hapo wakazinguana wakaachana. Esma akaingia kwenye mahusiano na yule boyfriend wa Baby J. Wametoka hapo, yeah, unafahamu walikuwa wanasema amemuiba na vitu vingine, watu tena wanajua. And of course Baby J mwenyewe alilalamika hilo. Baada ya hapo wakarudiana tena na Petit Mane. Wametoka hapo wameachana, Esma akaingia kwenye ndoa. So imekuwa ni safari ya mahusiano kadhaa, lakini hii ya mwisho naweza kusema imekuwa na uzito kwake kidogo kwa sababu ameshapigwa pingu za maisha ama amefungwa pingu za maisha, na hii tayari ni kama amesecure the bag. Au sio? Unajua Hapa tena haitakuwa na maswala hayo, sio kusema pengine wataachana kirahisi rahisi kwa sababu tayari wapo kwenye ndoa au vipi? Hata kama lakini mahusiano tofauti na ndoa, mahusiano yanaweza yakavunjika tu kirahisi rahisi, ila ndoa kidogo kunakuwa kuna mitihani hapo, masuala ya kutalikiana, talaka na vitu vingine kama hivyo. So finally Esma yuko ndani ya ndoa na ni mke wa mtu. And by the way, ye mwenyewe amejaribu kuifanya hii kisirisiri sana kwa sababu hakutaka kuonesha watu nini ambacho anataka kukifanya. Unajua tungetegemea kuona labda familia ya WCB wakishare na nini, kuna namna fulani ambayo wangeifanya special, lakini inaonekana kwamba kama kuifanya wameifanya wao wenyewe kimya kimya, kwa sababu mpaka Queen Darleen anaongea na Esma kwa video call, ina maana alikuwa anampongeza masuala ya ndoa, pengine Queen hajahudhuria, unaona? Yeah, I don't know. So unaona kabisa kwamba ameamua kuifanya hii kimya kimya na mwisho wa siku imekuwa na matunda. Pete ndani ya muda mfupi, ndoa hapo hapo.
Wamezungumzia issue ya ndoa kuwa kimya kimya. Nafikiri labda hata mwanaume pia labda ameamua kuifanya hivyo kwa sababu kabla ya ndoa si mnakaa mnazungumza ndoa iweje, upande wa mke na upande wa mume. Umeona, tunaelewa upande wa mke ni watu ambao ni maarufu, wana majina, tumeshuhudia wakifanya shughuli zao kwa ukubwa, wakialika watu media nini, umeona marafiki wanashare mitandaoni. So pengine labda kwa upande wa mume labda ni watu ambao hawakupenda sana kuifanya hii kuwa kubwa watu wakaijua, kwa sababu kila mtu unajua ana matakwa yake yeye katika maisha yake. So nafikiri labda mume wake Esma ndio labda amechagua hivyo, au sikute wameamua kufanya kimya kimya, lakini labda watafanyia maulid kama kipindi kile kwa Queen, wakaita watu, umeona. So labda harusi imekuwa kimya, lakini maulid she yakafanyika, watu tukaalikwa. Maana hapa katunyima mpunga. So dufu mchele. Wewe utaki mchele wa Esma. Sema ni jambo la heri ile. Esma kaolewa, Yuda kaolewa. Wewe tegemea Yuda ataolewa?
Kwani yeye si mwanamke bwana, na amekuwa ni mtu wa hivyo. Unajua pengine watu wengi walikuwa hawategemei kutokana na kuwa alikuwa kwenye mahusiano na Petit Money, na tunaelewa mahusiano yao yamekuwa na ups and downs nyingi sana. Unaona, wana mtoto, kwa hiyo watu kama hawa kujicommit kusema waoane ilikuwa kidogo ni mtihani, na ndio maana haijawezekana. That's why jamaa alivyoingia, sijui pengine Petit Money naye bado kuna vitu vingi kichwa chake hakijatulia na mambo mengi sana ya kufanya. Unaona, imekuwa ni ngumu kidogo. Na ndio maana amekuja jamaa ambaye anaonekana kidogo yuko serious, hajachukua muda mrefu kamtangazia ndoa akamweka ndani. Sasa hivi Esma inabidi aheshimike kama mke wa mtu, sio tu kama mwanadada mwingine ambaye yupo kwenye mahusiano ama nini, ni mke wa mtu rasmi kabisa. Na of course nimeona sasa hivi watu wengi wakijaribu kuandika kila wanachoweza social media, kwa sababu nafahamu Esma amekuwa kwenye midomo ya watu wengi sana. Ukizingatia yeye mwenyewe historia ya familia yake na vitu vingine vingi sana, amejitengenezea watu ambao wanamkubali na watu wengine ambao of course ni kama haters wanamshambulia sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini leo nimekuwa surprised kuona kila mtu ameunga mkono ili yeye kuolewa na nini, though kuna tetesi zingine ambazo zinasambaa mtandaoni, na kwenye story iliyopita nikasema, I mean kwenye story iliyopita nikasema siwezi nikazizungumza kwa sababu hazina uhakika wowote kwamba jamaa ameoa. Kwa hiyo inaonekana Esma kawekwa mke wa tatu, sijui nimekutana na hizo, but I'm not sure about it, sina uhakika na hilo. Lakini hata kama ni kweli, huyu ni Muislamu, sio? Ni sunna yeye unasema. Yeah, kwa sababu kama Queen Darleen kaolewa mke wa pili, kuna shida gani kwa Esma akiolewa mke wa tatu? Ni swala tu la yeye kuridhia na maisha yanaendelea.
Unajua ulikuwa unasema kwamba ushemeji yetu mpya hajataka kupoteza muda. Umeona, akachukua jiko kati ya ndoa moja kwa moja. Na hisi pengine labda kipindi Esma iko na Petit Imani, jamaa alikuwa akimtamani sana Esma, umeona anatamani kuwa naye, lakini mwamba kama vile kama ameweka nini, ameweka uzibe, alivyojitoa tu yani. Yani Petit alivyojitoa tu, jamaa akaingia akawa mazima. Unajua kwa kwamba kuna ile kwamba unakuwa na mtu alafu unamchukulia poa, unajua zile au hivyo yani, alafu kuna mtu mwingine pembeni anamtazama, anamtamani sana yule mwanamke, na yeye anamtamani kwa lengo la kumuoa kabisa, kumfanya kuwa mke. Kwa hiyo jamaa walivyozingwana na Esma, Yuda huyo aliyokuja sasa hivi hana cha kupoteza. Pete wewe mchezo pete juzi tu hapo, kampiga pete, kampiga ndoa, umeona, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Yuda yupo katika ndoa sasa hivi. Hongera sana mama, Yeah. Kaongeze dunia. Hivyo.
Anyway, una mtazamo gani? Una nini cha kumwambia Esma Platnumz kwenye safari yake hii mpya ya ndoa? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.